Naam, suala jingine linasema kuna ndugu yangu alipata mtoto wakati wa ujana kabla ya kuoa. Je, inafaa kumtumia msaada wa fedha kwa ajili ya kusoma na mahitaji yake huyo mtoto? Jawabu ni kwamba bila shaka, yani hili ni kosa la zinaa, na huyo mtoto aliyopatikana kabisa hawezi kunasibishwa, yani kupewa nasaba ya huyu mwanamme ambaye alikuwa ndio sababu ya kuzaliwa mtoto huyo, kama aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, yani mtoto ananasibishwa na tandiko la ndoa, kwa maana ananasibishwa na mume wa yule mke ikiwa itakuwa mwanamke yule ameolewa. Kwa hivyo ikiwa yule mtoto kazaliwa katika ndoa ya mume, basi mtoto yule moja kwa moja anapewa nasabu ya yule mume. Ama huyu ambaye amezini na yule mwanamke kabisa hanasibishiwi huyu mtoto, lakini yeye ni jiwe, kwa maana hana kitu, au kwa tafsiri nyingine ni kwamba yeye anastahiki kupigwa mawe kama ni adhabu ya mzinifu. Kwa hivyo huyu mtoto si mtoto wake kisheria, lakini ikiwa yule mama alikuwa ndio sababu kuzaliwa huyu mtoto au ambaye akafanya naye kosa hilo hakuwa katika ndoa, basi huyu mtoto itakuwa bila shaka hana nasaba yoyote, anakuwa ni mtoto wa mama yake. Na ilivyokuwa huyu mwanamume ndiye sababu ya kuzaliwa yule mtoto bila kuwa na nasaba, basi kama ataamua kumfanyia ihsani tu bila ya kumnasibisha na nasaba yake, ikiwa atamuona anahitajia msaada na kwa vile yeye ndiyo sababu ya kuzaliwa huyo mtoto, wenye ilmu wanasema haikatazwi kumsaidia bila ya kumnasibisha na nafsi yake, yani sisemi kabisa kama huyo ni mwanawe, wala asimsaidie kwa sababu ni mwanawe, lakini kwa sababu yeye ndio alosababisha yeye kuzaliwa bila ya nasaba, na kwa vile anahitajia, ni maskini, basi anaweza kutoa msaada kwa ajili ya kumsomesha au mengineyo, kumkhafifishia yale maafa aliyomkuta kutokana na kosa lake yeye. Kwa hivyo wenye elimu wanasema hilo halikatazwi kwa sharti asimnasibishe na nafsi yake, wala asitangaze kwamba huyo ni mwanawe. Wallahu a'lam.